Sana mwenyekiti, Mungu akubariki. Ninamshukuru pia Caleb kwa nyimbo, kwa kweli nyimbo zimenibariki sana leo na Mungu akubariki. Na wote ambao tumejiunga asubuhi ya leo na wakaribisha katika mfululizo wa somo letu ambalo tumekuwa tukijifunza kukua katika neema ya Kristo. Kukua katika neema ya Kristo ndilo somo letu ambalo tumekuwa tukitembea nalo, na ninashukuru wale ambao tumekuwa pamoja nanyi jana. Tulianza kwa utangulizi tulianza na somo letu la kwanza ambalo lilikuwa linasema neema yenye kuokoa, neema yenye kuokoa. Na kwa kweli niseme tu tulijifunza kwa ufupi kwamba neema inamaanisha nini na tukaweza kuendelea hapo. Sasa na leo tutakuwa na somo lingine zuri na ninawaalika tena kwa ajili ya somo la leo, na kabla tujaenda mbele sana nikusihi hapo ulipo tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante kwa nafasi nyingine tena uliyotupatia asubuhi ya leo. Kama ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi, nakusihi hata sasa ukawe pamoja nasi. Neno lako lilokusudia leo, kila mmoja aliyefika asubuhi ya leo, hebu mpatie Roho wako Mtakatifu akafasiri kile ambacho tunaenda kujifunza na ukaniongoze mpaka mwisho, ni katika jina lako Yesu, amen. Kwa hiyo ninawakaribisha na niseme tu jana tulijifunza, tulianza kwa kujifunza kwamba neema yenye kuokoa. Kwa hiyo tulijifunza habari ya neema na tuliona kwamba neema inamaanisha ni kibali kisichostahiliwa, ni upendo wa Mungu unaomfikia mwenye dhambi bila masharti. Kwa hiyo tukaona kwamba ni neema ni sababu ya sisi leo kuishi na ni msingi wa tumaini letu na uzima wa milele. Na tukaona kwamba neema, tukaona kwamba kama tulivyoona kwamba Paulo anasema tumekombolewa kwa neema kwa njia ya imani, na tukaangalia kwamba wokovu kwa kweli hautegemei matendo yetu, kwamba tukaona unapatikana kwa imani na si kwa matendo. Na jana tuliangalia kwamba imani ni mlango wa kupokea zawadi hiyo ya wokovu, na neema ndiyo mikono ya Mungu inayotupa zawadi hiyo. Kwa hiyo ndicho tulichojifunza jana. Sasa leo kama mwendelezo wa somo, ninawaalika kwa somo lingine ambalo tutajifunza leo. Na sasa baada ya kujifunza neema, ninatamani tujifunze leo neema na sheria. Nalo ni muhimu, maana tuliangalia neema jana. Sasa tujifunze leo, somo la leo linasema neema na sheria. Na ukisoma Warumi na fungu letu kiongozi ni Warumi 3 ule mstari wa 31 ambalo linasema, je, basi tutaifuta sheria kwa njia ya imani? Hasha, bali tunaithibitisha sheria. Na wapendwa, mara nyingi watu wanapozungumza juu ya neema, wengine sasa ufikiri kuwa neema inafuta sheria ya Mungu, na wengine husema tuko chini ya neema na si chini ya sheria, kana kwamba sheria sasa haina maana tena. Lakini Biblia inatufundisha tofauti kabisa. Neema haikuja kufuta sheria, bali kutuwezesha kuheshimu kwa upendo. Na sheria ni kama taa inayotuonyesha njia, na neema ni nguvu inayotuwezesha kutembea katika njia hiyo bila kuanguka. Na kwa kweli bila taa hatuoni njia, na bila nguvu hatuwezi kufika. Tunapozichanganya neema na sheria, tunapata uhusiano kamili kati ya rehema ya Mungu na haki. Sasa Mtume Paulo anaandika maneno haya kama ambavyo tumesoma katika Warumi 3:31, akijibu hoja ya watu waliodhani kuwa kwa sababu tumeokolewa kwa imani basi sheria haina maana tena. Lakini anasema kwa msisitizo, hasha, bali tunathibitisha sheria. Hii ina maana kwamba imani na neema haviendi kinyume na sheria ya Mungu, bali vinathibitisha. Sheria ya Mungu inaonyesha viwango vya haki. Inatuambia mema ni yapi na maovu ni yapi. Neema kwa upande mwingine inatupa uwezo wa kutii yale ambayo kwa asili hatuwezi kuyatimiza. Na sheria ni kama kioo kinachoonyesha uchafu usoni mwetu, lakini hakiwezi kutusafisha. Neema ndiyo maji yanayotutakasa. Kioo kama kioo, kama nilivyosema, hakituokoi, bali kinatufanya tujue tunahitaji maji. Kama ni kutaka kujisafisha uso mchafu, basi kinatuonyesha hapa hapana, sio vivyo hivyo. Sheria inafanya tutambue inafanya tutambue nini? Tutambue uhitaji wa Kristo. Ndiyo sheria inatufanya tutambue uhitaji wa Kristo, na neema ya Kristo ndiyo inayotupa utakaso huo. Sasa uhusiano kati ya sheria na neema ni muhimu sana kufahamu. Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo ile Mathayo 5 ule mstari wa 17, akasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, sikuja kuitangua bali kutimiliza. Kwa hiyo kutimiliza hakumaanishi kufuta, bali ni kutekeleza ukamilifu. Kwa maneno mengine, Yesu alikuja kuonyesha jinsi sheria inavyoweza kutimizwa kwa upendo na si kwa woga. Hilo muhimu sana, kutimizwa kwa upendo na si kwa woga. Mtu aliye na neema ya Mungu moyoni haoni sheria kama mzigo, bali kama kielelezo cha upendo wa Mungu. Anatii si kwa kulazimishwa, bali kwa shukrani. Hilo muhimu sana, si kwa kulazimishwa, bali kwa shukrani. Na kwa mfano tuchukulie mfano wa mke, mtu anayempenda mke wake kwa dhati, anayempenda mke wake kwa dhati hatapewa sheria ya usimkosee. Kwa mfano mke wake usimkosee, utapewa sheria usimkosee. Unaona upendo wake utafanya amheshimu bila kushurutishwa. Yaani haamui kumdanganya mke wake kwenda sehemu nyingine kwa sababu no, yaani unajua sio kwa sababu sheria inasema no. Anapotaka kufanya tendo hili, upendo wake kwa mke wake utamsukuma kwamba hichi ninachotaka kufanya ni nini, ndicho ambacho hata kwa Mungu ndiyo maana hata Yesu mwenyewe alisema mkinitii mtazishika amri zangu, katika ile Yohana 14:15. Na hii inaonyesha kwamba utii wa kweli unatokana na upendo, na upendo huo hutolewa na neema. Hicho muhimu sana kwamba utii wa kweli unatokana na neema, na upendo, na upendo huo ndipo sasa unatolewa na neema. Labda nitoe mfano halisi kabisa kwamba tafakari kuhusu hili muhimu. Nitoe mfano, tafakari kuhusu dereva anayepita barabarani au anapita kwenye barabara yenye alama nyingi za tahadhari. Wengi tunaendesha magari, unakuta kuna alama nyingi zenye tahadhari, na sheria za barabarani inamwambia asipite mwendo wa kasi, asizidi alama nyekundu, pengine asizidi kiwango cha mizigo. Hizo ni sheria zilizopo. Sasa sheria hizi hazijawekwa kumchukia mtu anayeendesha, bali zinamlinda. Na bahati mbaya watu wengi hata mkanda wanakwambia, unapoambia funga mkanda, yani anafunga kwa sababu ya askari au kwa sababu ya sheria. Hapana, ni kwamba hizo sheria kimsingi zimewekwa barabarani ni kwa ajili ya kutulinda. Lakini kama gari lake halina breki, unafikiri gari halina breki? Hata ajue sheria, anajua sheria kwamba inatakiwa niende na speed ndogo, inatakiwa nikifika hapa ni alama ya zebra. Sasa kama gari lake halina breki, hata hajue sheria zote, bado ataangamia katika barabara hiyo. Vivyo hivyo, sheria ya Mungu inatuonyesha wapi pa kwenda, lakini neema ya Mungu ndiyo breki na nguvu inayotusaidia kutii. Bila neema tunaweza kujua mema, lakini tutashindwa kufanya. Na ndiyo maana unaweza ukajua sheria za Mungu, ukajua sheria usiibe, usizini, lakini wakati fulani kwa sababu neema ya Kristo, kama jana tulivyojifunza, hujaruhusu. Tulijifunza kisa jana kwamba kuna mtu yule tajiri ambaye alisema alienda kijijini anataka kuwatolea madeni watu. Kuna mmoja akasema, huyu mtu kweli mjanja kweli, neema anaweza akatoa bure? Hapana, hakwenda. Lakini yule mtu akalipia wengine na wale walioipokea wakafanikiwa.
Lakini ni kwamba neema ilikuwepo bure, lakini kwa sababu huyu bwana yeye hakuamini na kuipokea akakosa. Vivyo hivyo tusipopokea neema katika maisha yetu ikafanya kazi, tusipompokea Kristo, hata sheria zenyewe hatuwezi kufanya jambo lolote. Sasa sheria bila neema inatuletea hukumu. Huo ni ukweli. Sheria bila neema inatuletea hukumu, huo ndio ukweli. Lakini neema bila sheria inaleta machafuko ya kiroho, na ndicho tunachoona wengine, neema, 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 lakini sheria za Mungu anaziacha pembeni, bado kutakuwa ni machafuko. Lakini neema na sheria zikishikamana pamoja zinatuongoza katika maisha ya utakatifu na amani. Ndugu zangu, tukitambua neema bila kuelewa nafasi ya sheria, tunakuwa kama watoto wanaopenda watoto wanaompenda au wanao wa baba lakini wanakataa maelekezo yake. Yaani wewe unampenda baba lakini unakataa maelekezo ya baba. Sheria ni sauti ya Mungu ikisema hii ndiyo njia, enendeni katika hiyo, kama ambavyo tunasoma katika Isaya 30:21. Sheria haituokoi lakini inatuokozi. Neema haiondoi utii, bali inatufanya au inakufanya uwe na furaha. Utii wa kweli haujengwi juu ya hofu ya adhabu. Utii wa kweli haujengwi juu ya hofu ya adhabu, bali juu ya upendo na maonyo. Bali juu ya upendo. Na sasa upendo unaotambua kile Mungu alichotutendea. Kwa hiyo wapendwa, Kristo anayekuwa katika neema ni yule ambaye anasema situmii neema kama ruhusa ya kutenda dhambi, bali kama nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Mwito wangu unapoenda kuhitimisha somo hili ni kwamba leo Bwana anakukumbusha kwamba neema si ruhusa ya kufanya dhambi, bali ni nguvu ya kushinda dhambi. Kila mmoja mwombe Mungu akusaidie upokee neema hii ya kushinda dhambi, lakini sheria zake zipo kwa ajili ya kutuongoza. Yesu anakuja kutufanya tuwe huru kuishi tunavyotaka. Na Yesu hakuja kwa kweli, hakuja kutufanya tuwe huru na kuishi tunavyotaka, bali tuwe huru tukimtumikia Mungu kwa furaha. Na kama umekuwa ukihisi udhaifu katika kutii, usikate tamaa. Mwambie Mungu, Bwana, niwezeshe kutii kwa upendo. Neema yake haitakosa kukuimarisha. Kama unakosa ujasiri au umekuwa ukihisi kwamba sheria ni mzigo, omba Mungu akupe macho mapya kuona sheria yake kama mwanga wa njia, si mnyororo wa kifungo. Na wengi imekuwa hivyo. Na Mungu abariki neno lake katika jina lake Yesu, amen. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwenye upendo na haki, tunakushukuru kwa neema yako ambayo imetuokoa na kutufundisha kutii. Tunakuomba utusamehe pale tunapochukulia neema yako kwa urahisi. Tufundishe kutii sheria zako kwa upendo na si kwa hofu. Tujaze Roho wako ili tupate nguvu ya kushinda dhambi na kuishi maisha yanayokupendeza. Tuwe mashahidi wa uhusiano mzuri kati ya neema yako na sheria zako takatifu. Tunakuomba haya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.